Wakati natoka, naomba nikuachie homework. Naomba unichunguzie hili jambo. Naamini nikikukabidhi hili swala la uchunguzi unaweza ukajua nini shida.
Hivi inakuwaje mfano kaka ameamka alafu haupo kitandani? Haoni kama unamtafutia matatizo?
Baby, kwanza nimemwacha amelala fufufu. Hawezi kujua kama mimi nimekuja huku. Kingine, nilipokuwa natoka chumbani, niliondoka nimefungua milango yote. Kwa hiyo hata kama akiamka hawezi kujua kama nipo.
Okay, sawa kaka, hakuna shida kwa sababu wewe ndo kaka mkubwa humu ndani na unaona mengi na unajua vingi kwa sababu unaona mbali. Mimi nitafanya vile ambavyo wewe unataka nifanye. Kila kitu kitakuwa sawa, hakuna kilichoharibika.
Sawa, ngoja mimi niende.
Hamna shida. Basi majukumu mema.
Bwana inayocheza kashaijua, ila
Ndugu yangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Kuna vitu hivi viwili vinanichanganya mpaka sasa hivi. Kuna sehemu nipo, yani napata starehe ninayotaka, yani raha, lakini wakati huo huo kuna sehemu nipo napata raha kidogo, lakini napata pesa ninayotaka. Labda nikwambie kitu kimoja. Pale nyumbani ninapokaa mimi natembea na dada yetu wa kazi ambaye huyo ndo ananipa raha na starehe ninayotaka, lakini wakati huo huo natembea na shemeji yangu, yani mke wa kaka. Huyo sasa ndio ananipa pesa ninayotaka, lakini starehe nusu kwa nusu, yani kiduchu. Sasa hapa kitu ambacho kinanichanganya mpaka sasa hivi, sijui ni wapi ambapo nikae, kwa shemeji au kwa dada wa kazi. Nipo dailema ndugu yangu, hebu nishauri, yani wapi nitulie? Ungekuwa wewe ungefanya vipi?
Mzee wangu, hiyo situation ni ngumu sana. Yaani huo mchezo unaocheza ni hatari mno. Yaani hapo wataalamu wanasema upo kwenye danger zone. Ila acha nikwambie tu, hiyo sumu unayoikaanga itakutokea puani usipokuwa makini.
unaweza ukapenda lakini usipende. Ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateke. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu.
Tausi,
Ndiyo bosi.
kuna kitu nahitaji tuzungumze na wewe. Njoo ndani.
Hapana bosi. Siwezi nikaingia kwa sababu mama ashanikataza.
Ni sawa mama yako alikukataza, lakini mimi bosi wako nakuita tuzungumze.
Hapana bosi, wewe unaweza ukaniambia tu hapa hapa bila kusikiliza.
Tausi, tokea lini unanipinga?
Hapana, sikupingi bosi. Ila mama akinikuta itakuwa ni shida kwa sababu hata usafi ndani huwa sifanyi, huwa anafanya mwenyewe.
Basi usijali, njoo tuzungumze. Njoo Tausi, sawa?
Hapana bosi, siwezi. Namuogopa mama.
Tausi, sogea bwana.
Bwana inayocheza kashaijua, ila anakaza.
Njoo tuzungumze kama dakika 5 namaliza ondoka. Sawa? Njoo. Tausi,
Ndio bosi.
nahitaji msaada wako mkubwa sana.
Kuna jambo kubwa sana ambalo linaendelea humu ndani, linanumiza kichwa. Naamini msaada wangu mkubwa ni wewe. Naomba ushirikiano wako. Unajua jana usiku kuna tukio ambalo limefanyika humu kwa mke wangu, lakini sielewi nini kinaendelea. Naamini wewe kuna chochote huenda unafahamu. Naomba unisaidie.
Kaka, mimi sijui chochote. Sielewi chochote tu bosi. Kama nilivyokuambia, sijui chochote.
Tausi, sizungumzi kama bosi. Nazungumza kama binadamu wa kawaida tu. Naamini uwezo wa kunisaidia unao, japokuwa hujaamua. Naomba nisaidie tafadhali.
Sasa mimi bosi nitakusaidia nini hapa? Kwa sababu kila kitu nilikwambia kama hivyo, mama jana ile aliamka asubuhi, alivyoamka akaniambia ananisaidia saidia kazi nje. Hivyo tu. Hamna kingine bosi, mimi ningekwambia. Na kama ni hivyo, mbona tu ungeniulizia hapo nje, tungeongea tu ikaishia hapo nje kuliko kuleta humu ndani. Maana mama akinikuta itakuwa kesi nyingine.
Okay. Sasa hii nyumba ni ya kwangu mimi. Wakati naijenga hakukuwa na mtu mwingine yoyote aliyethubutu kunisaidia hata tofali moja. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote wa kunipangia. Mimi nikitaka kuongea na wewe, tunaongea popote pale, iwe chumbani, koridoni, kwenye varanda, hata nje. Na wala usimwogope mtu yoyote, sawa? Nashukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini endapo utapata kujua chochote usisite kuniambia.
Sawa, sawa basi, nitakwambia tu.
Sawa, unaweza kwenda, sina jambo jingine.
Umetoka wapi baba? Umetoka wapi?
Serious nakwambia bro. Kwa sababu hapo ugumu unakujia wapi? Ukisema ubaki na house girl huku shemeji yako haiwezi kukubali. Na ukisema ukae upande wa shemeji yako awe mpenzi wako mazima, house girl naye hawezi kukubali, lazima roho imuume. Ila mimi nikushauri tu, nikupe ushauri wa bure. Hapo kitaalamu zaidi lazima ucheze kama Pele. Sasa hapo kiweka maslahi pembeni, ingekuwa ndo mimi hapa, mimi ningebaki na house girl tu. Maana huyo house girl anaonekana ana mapenzi ya dhati, yupo vizuri kwenye 6 kwa 6. Anakizi haja zako kwenye sekta zetu zile. Ila ukija kwa huyu shemeji yako huyu shemeji yako huyu anaonekana ni gogo tu kitandani, jenereta bovu. Kwa hiyo hapo bro, kaa kwa house girl kwenye utamu zaidi.
Shida inakuja kwamba nikikaa na house girl nitakosa pesa za kutumia naye, na hizo pesa anapata kwa shemeji, sio? Umenielewa? Na nikisema nibaki tu na shemeji, zile raha na starehe nitazikosa. Kwa hiyo hapo nitajua nacheza vipi hii game, nitajua nazichanga vipi hizi karata, kwa sababu hii bendera ambayo inapeperusha upepo ni mimi ndo naipeperusha. Kwa hiyo nitaangalia ni kitu gani cha kufanya, nitabalance. Sijui umenielewa? Game ndogo ndugu yangu.
Wewe mzee una hatari wewe. Wewe.
Usijali.
Una show mbovu. Mimi sikupingi.
Nini shida sasa? Kwa hiyo mimi nikitoka huko ndani unaingiza mtu mwingine ambaye ni mfanyakazi wa ndani. Katika siku umenikosea mume wangu, basi leo umenikosea. Hivi ulikosa sehemu yoyote ya kumpeleka huyu kijakazi wako mpaka umeamua kufanya uchafu chumbani kwangu, tena kwenye kitanda changu? Ikiwa sijawahi kumwambia hata siku moja hata kuja kutandika mle chumbani wala kudeki. Na ndio maana kumbe tukiwa tukizungumzia kuhusu huyu mdada kuondoka katika hii nyumba, unakuwa mkali sana wewe.
Kwa nikwambie kitu kimoja.
Nilimuita kwa sababu kuna kitu nilitaka nisaidie. Wala hakuna jambo baya lolote ambalo limeendelea kati yangu mimi na yeye. Kwa hiyo wala haupaswi kuwa na shaka yoyote.
Yaani nachukulia hili jambo kwa urahisi. Yaani jambo kubwa kama hili, nimemkuta mdada wa kazi anatoka chumbani kwangu. Na wewe mko watu wawili tu mle chumbani. Na ile yale niliyokutana nayo mle ndani, alafu unakuja kulichukulia kwa uwepesi. Sasa nakwambiaje wewe msichana? Leo kwangu utaondoka. Unalia nini? Shetani wa mguu mmoja wewe.
Nisikilize. Kuna bomu langu ambalo ni zito sana. Nimeshalipika. Najua hilo bomu likilipuka, ukweli wote na hizi shida zote zitakuwa ndio mwisho. Na naomba ufahamu kwamba hata tukio kubwa ambalo limefanyika jana usiku, ukweli wote mimi nafahamu. Sina haja ya kuficha chochote. Lakini acha niendelee kusuka hili bomu langu. Likija kulipuka,
Ah. Kwa hiyo unageuza mada. Yaani hapo tunaongelea mambo mengine, unaichukulia mambo ya jana usiku. Sasa nakwambiaje mume wangu, huyu mtoto ataondoka humu ndani. Utake usitake ataondoka humu ndani. Mimi nishamaliza kuongea.
sasa naomba nisikilize. Nisikilizeni wote kwa makini sana. Naongea kama mwanaume, final say wa hii nyumba. Tausi ataendelea kubaki hapa, atakuwa mdada wetu wa kazi kama kawaida, kwa sababu sijaona tofauti yake yoyote, sijaona kasoro yake mimi. Kwa hiyo tutaendelea kuwa naye hapa, hana shida yoyote wala changamoto yoyote ambayo nimekutana naye mimi. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo wewe kama umemwandama huyu kwa sababu ya hivyo visababu vyako mwenyewe utajua wewe. Lakini mimi kama mwanaume, final say wa hii nyumba, nasema kwamba Tausi hapa haondoki. Tumeelewana? Nafikiri limeeleweka hili.
Narudi kwako wewe kahaba wewe. Ndio ulivyofundishwa kwenu huko kijijini. Nyie ndio mnaotoka kijijini kwa bibi zenu huko mnapewa na madawa kuleta kwenye majumba ya watu ili mje mwaloge wame za watu. Sasa nakwambiaje, kwangu utaondoka. Yaani utoke hapa ukabebe mizigo yako huko, takataka zako, kwangu uondoke.
Samehe mama, sirudi tena.
Nani akusamee? Alafu na wewe kimbele mbele wewe mwenyewe kama vile mvuta bangi, toka zenu hapa mtilie kiwingu.
Hivi unaweza ukaniambia chumbani kwa kaka yangu, kitandani kwa kaka yangu, ulienda kufanya nini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe umeenda sasa kumwaga mchele kwenye kuku wengi, si ndio?
Mimi sijamwambia chochote.
Kwa hiyo kaka anatunga tunga sasa. Hilo bomu ambalo anataka kulipua au huo ukweli ambao anataka kusema ni ukweli upi?
Sijamwambia chochote. Wewe niamini mimi. Sasa ningekwambia kama nilikuwa nimemwambia.
Hivi
We malaya wewe. Nilikuwa nakutafuta sana wewe malaya wewe. Hivi wewe malipo yote niliyofanya kwako na kuchukua kama mdogo wangu, hayo ndio malipo unataka kunipa? Yaani wewe mtoto wangu nikupige na niachie.
sasa si swala la kutulia tu, utulie.
Hivi kitu gani sijakupa wewe? Hayo ndio malipo. Sasa nakwambiaje? Huu moto uliowasha nyumba utaiona chungu hii. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani nataka nikuwashe kibao.
Wewe nenda toka. Toka.
Alafu nakwambia wewe kama utaona katika hii nyumba, labda mimi sio mama mjengo.
Basi yaisha sasa.
Na wewe niachie. Hivi wewe na kaka yako mna ajenda gani kuhusu dada wa kazi?
Shemeji, hapa sio swala langu mimi na dada wa kazi, sawa? Hapa sasa hivi ni swala langu mimi na wewe, kwa sababu kaka inaelekea alishajua kila kitu.
Hivi tunaongelea mada ya huyu dada na kaka yako au tunaongelea mada yetu hapa?
Swala ni hilo hilo moja, haina utofauti.
Naomba usinichanganye.
Analia na moyo unaumia, analia na moyo unaumia, analia, anaumia, analia, anaumia. Hii bwana inayocheza kashaijua, ila anakaza. Hii bwana inayocheza.
Bwana, leo shoga yangu nimekuja na habari moto moto. Hivi si unajua mimi nimezama kwenye penzi la shemeji. Yaani nampenda yule kaka jamani. Kwanza anajua nini anataka kama mwanamke, anajua kumkea mwanamke. Sio yule madevu wangu. Mwanaume kila siku busy, akirudi nyumbani kachoka.
Yaani yule mwanaume mimi ananikera basi kwa sababu tu kanioa. Kingine, chumbani yule mtoto ni mtundu. Yaani ukikutana naye njiani unaweza kusema kaka vulana ukakatema hata mate, lakini chumbani ni wa moto.
Walda rafiki yangu, hivi huoni kwamba leo ni jambo ambalo unalitengeneza ni hatari sana? Vipi mume wako akija kujua kwamba unatoka na mdogo wake? Umeshalifikiria hilo kitu?
Huyu naye. Yaani mimi hapa naongelea mwanaume mwanaume. Na sio huyo madevu. Mimi naongelea mwanaume shababi. Wewe unamta kwenye mada huyo madevu kimoja chali.
Unajua, ngoja nikwambie kitu mamangu. Mimi ni siwezi kuwa mwongeaji sana kwenye maisha yako. Mwisho wa siku ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Lakini nakwambia ukweli Walda, hili jambo ni hatari sana. Unawezaje? Eh? Unawezaje kusimama kati ya watu wawili? Na vipi mume wako siku akija kujua kwamba wewe ndio unayetembea na mdogo wake, alafu wewe yule ni mume wako? Huoni kama watu watauana mle ndani? Hivi utajisikiaje siku watu wakichomana visu? Chanzo ikiwa ni wewe Walda. Eh? Wale ni ndugu. Yaani wewe ndio utakuwa chanzo cha ile familia kusambaratika. Usifanye hivyo rafiki yangu. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia. Na siku zote anayekwambia ukweli ni mtu ambaye anakupenda. Nakumbuka kuwa hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho.
Hebu acha kuniletea ngojera zako za titi. Mimi nimeanzisha huu mchezo ndio nitajua jinsi gani ya kucheza. Umenielewa? Hayo mambo mengine hayakuhusu. Niachie mimi.
Kuna mkaka alifunga ndoa na mdada mmoja mwenye mbaya tabia, lakini huyo mkaka alikuwa hajajua mbele ya ndoa nini kitatokea. Mkewe sekadeti na shemu wake, bila kujali ni ndugu wa mume wake. Shemu naye kafika mahala pake na penzi likanoga kwa mtu na shemeji yake. Mkaka wa watu anatia huruma na sio kama aelewi, anajua kila kitu wanachofanya, lakini elewi aamue nini. Anatamani kufa lakini haiwezekani, na kiwaza taraka ndoa ipo mashakani. Analia na moyo unaumia, analia na moyo unaumia,